Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kuangalia namna ya kuzijua ndoto na maono, understanding dreams and visions. Watu wengi hapa duniani hatujui namna ya kuweza kuyaelewa maono na kuzielewa ndoto. Ndoto na maono ni matokeo ya vitu vikuu viwili. Kwanza, divine nature of God au divine nature of Satan. Nikiwa na maana gani? Nguvu isiyoonekana ya Mungu inayotokana na utakatifu, lakini nguvu isiyoonekana ya shetani inayotokana na uchafu. Kwa hiyo matokeo kwenye maisha yako ya ndoto na maono ni matokeo ya wewe uko upande gani? Uko upande wa Mungu au upo upande wa shetani? Nature ya ndoto utakazozipata na kuziona zitategemea wewe umejikita zaidi kwenye jambo gani. Ndoto za Mungu zinafata misingi ya kimungu juu ya kukuonya au pia kukuonesha jinsi Mungu anavyotukuka kwenye maisha yako. Lakini ndoto zinazoonesha nguvu ya kishetani zinaonesha jinsi shetani anavyoendesha maisha yako na kukutumia kwenye mambo yake ya kishetani. Lakini pia lazima tujue kwamba kabla ya kitu chochote kutokea kwenye maisha yako, Mungu huwa ananena na wewe kupitia ndoto. Mimi najua kabla ya biashara yako kushuka, inawezekana uliona kwenye ndoto kuna kitu kinaibiwa, kuna jambo linaibiwa, au kuna mambo yameharibika, baadaye inatokea. Au inawezekana kabla ya mahusiano yako kuvunjika, ulianza kuona mabadiliko kwenye ndoto. Maisha ya mwanadamu yoyote, kabla ya kitu chochote kuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili, lazima kwanza kitokee kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, kila mwanadamu yoyote ana namna mbili. Kwanza, ana nguvu isiyoonekana ambayo ni roho, lakini ana nguvu inayoonekana ambayo inapatikana kwenye mwili. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili, lazima kwenye ulimwengu wa roho ufanikiwe. Lakini ukiona hujafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, jua kwenye ulimwengu wa mwili hata upambane vipi, kufanikiwa itakuwa ni ngumu. Kuna watu hapa duniani wanafanya kazi sana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hawana nguvu, matokeo hayawezi yakaonekana. Biashara unayoifanya haifiki mbali, mahusiano yako hayafiki mbali, hatima yako haiwi kubwa, nyota yako haikui na kuwa mtu maarufu na Mungu kukuza jina lako, kwa sababu nature ya maisha yako ya kiroho yako chini. Ili uweze kuwa mtu mkuu, ili uweze kubadili historia ya maisha yako, ili uweze kuvishinda vikwazo, tengeneza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu Mungu yupo kazini and God he is in control. Jesus is in control. Kwa hiyo ukiweza kujua kwamba yuko mtawala ambaye anaongoza na kukupa matokeo kabla ya matokeo, basi nakupa uhakika utaanza kumheshimu. Ndoto zozote unazoziona umefanikiwa, umestawi, umekuwa nyota, jua Mungu anakuwa anakuonesha kitu kitakachotokea kwenye maisha. Unachotakiwa ni kuamini na kuzidi kufanya kuelekea ile hatima ya maisha yako. Lakini ndoto au maono ya kitu chochote usichoweza kukuta kwamba hakikupeleki mbali, ina maana Mungu anakuwa amesha kuonesha ili ujirekebishe, ili kabla ya tatizo kuja kutokea. Kabla ya kufa, mwanadamu ataanza kuota akiwa na watu waliokufa, wawe ni ndugu, jamaa, marafiki. Unashangaa unaongea nao, unakula nao, unalala nao, unacheza nao, unapanga nao. Sasa ukiona hali kama hiyo, ni hali ya kukimbia haraka sana na kumwomba Mungu akuepushe na roho ya mauti ambayo ipo inataka kukuunganisha na madhabahu ya giza, kwa sababu hakuna uhusiano hata siku moja wa nuru na giza. Lakini pia inawezekana chochote kile kinachokuja kutokea, Mungu lazima akuoneshe tu. Inawezekana wewe mwenyewe kwenye maisha yako utaanza kuona mabadiliko kwenye ndoto. Unapoona mabadiliko yanakuonesha labda huko kaburini, upo unataka kuzikwa, mara ghafla anajikuta unatoka, unamwambia unakataa. Jua hapo Mungu amekurejesha kutoka kwenye kila aina ya changamoto. Lakini unavyoona kama vile umeguswa ndotoni au umefanyiwa kitu ndotoni lakini hakijakuumiza, au umeumia kidogo lakini hakijaweza kuua, jua utapitia changamoto, lakini baadaye utaweza kustawi na kuwa mtu mkuu. Ina maana lile tatizo litatokea ndani ya muda mfupi. Kwa kumbe, kuelewa ndoto, kuelewa maono, kuelewa kila chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni jambo ambalo litakufanya kukupa direction ya maombi yako. Kumbuka hapa duniani, kwa nini 99% ya watu tunaomba na hatupati matokeo? Kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi? Ni kwa sababu tunaomba kinyume na yale mapenzi ya Mungu na kile kitu ambacho Mungu anakuwa ametuonesha. Unachotakiwa leo ni kumwomba Mungu neema, uwe unakumbuka ndoto zako na kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, ili Mungu akiongea na wewe uwe tayari kuwa makini, kwa sababu njia pekee kubwa za kuongea na Mungu ni njia kupitia, kwanza ni ndoto, hiyo ni asilimia kubwa. Ya pili ni maono. Watu asilimia kubwa wanaota ndoto, ndio maana unaweza wote hata mchana, daydreams, unaweza wote hata mchana, unaweza wewe unatembea au upo unakula, unaongea, mara ghafla ubongo ni kama unachukuliwa, unaona kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni ndoto. Kwa hiyo maisha ya wanadamu wengi tunaona maono, tunaona ndoto, na Mungu husema na sisi lakini hatujui, kwa sababu sisi wanadamu si viumbe vya kimwili, ni viumbe vya kiroho, japo tupo kwenye mwili. Kwa mwili ni kama kibebeo. Ndio maana Mungu anakwambia yule anayekuwa rafiki wa dunia, ambaye anakuwa rafiki wa mwili, anakuwa adui wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni roho na amewekeza 100% kwenye roho. Ndio maana huwa anazungumza na sisi mambo ya rohoni kupitia ndoto, kupitia maono. Unapoielewa elimu hii itakusaidia ili uweze kujua namna ya kuomba pale unapoona maono au ndoto, au namna ya kuomba ili Mungu akufungulie ufahamu wako. Ndio maana kuna watu wengi walipokuwa wanaota ndoto mbaya, eti unaenda kwa mganga unamwambia naota ili afunge ndoto yako. Ukifanya hivyo, ina maana unataka umzuie Mungu asiongee na wewe. Haijalishi unapata ndoto gani, iwe ni mbaya iwe ni nzuri, ina maana kwa sababu inalenga kukuonya ili adui asije akachukua nafasi kwenye maisha yako. Watu wengi tunapoota ndoto mbaya tunaanza kulaani, tunaanza kuogopa. Hapana, usiogope. Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua ya kuongeza imani na kumkaribia ili aweze kukuokoa na mtego wa mwindaji. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Elimu hii ikusaidie kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukiwa na maarifa haya, mimi nakupa uhakika kwenye ulimwengu wa roho utatawala, utamiliki. Hivyo kwenye ulimwengu wa mwili kufanikiwa itakuwa ni kugusa tu. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.